Usiniue. Usiniue. Usiniue.
Salala. Salala.
Nije.
Ndio, njoo.
Dongo.
Kitu cha dongo Konki.
Konki.
Sasa sikiza nikwambie. Nenda geto pale chini ya stuli, chukua 200 nenda kanunulie maji.
Maji.
Maji ya kunywa.
Ndio pige dongo.
Dongo.
Ah, Chako. Nakwaje mwamba?
Poa.
Mzuka.
Poa, baridi.
Oya, karibia.
Mdoligwa. Watu wananyima na sembe. Ila Mdoligwa hapa. Naona sasa tumefika katika muda mzuri, muda mwafaka hapa, muda wa mambo kama hivyo. Kweli naona. Sasa kama mimi hapa Bangala. Sikuna ugali hapo na samaki na mipilipili hiyo. Sasa kama mimi hapa Bangala, huo huo hapo ugali Mdoligwa. Ungepatikana ugali hapo, pembeni pale kungekopo kuna bakuli la nini la chachandu, huku pembeni kidogo kungekuwa tena kuna bakuli la mchuzi. Alafu mixa hapo hapo kungepatikana na mkondo wa maziwa. Kama mimi hapa Bangala napata hivyo, napendaga sana. Mdoligwa nafikiri napendaga sana. Lakini napo hata hivyo hivyo bado akija shindikana kitu, sivyo hivyo ugali na samaki wenyewe na hizo pilipili. Bado huwezi kuacha kitu, lazima ule. Nakuwa napendaga sana mwenzenu mimi Bangala. Midamia paka hivi.
Oya, Chako.
Mdoligwa.
Mwache bwana mtoto.
Mjini kuna watu wana roho mbaya kweli, wananyima na sembe. Kweli ndo maisha ndio mnaoishi nao huku tunanyima na sembe.
Wewe umezidi bwana, unashobokea dundo bwana nguda nanda nini? Sisi tumekuja kufanya kazi, hebu njoo kae huku.
Mdoligwa.
Njoo kae huku. Njoo kae huku. Hebu njoo kae basi.
Jamani, watu wa mjini roho mbaya yenu tunanyima na sembe. Mbona to Morogoro sisi hatunyimani sembe? Ukimkuta mwenzako unakaa unakula sembe, unaona huko. Mimi nataka nifanye kazi lakini Morogoro kwetu sio hivyo. Watu tunanyimana sembe ili si sembe.
Haya kaa.
Ah, Mdoligwa hii zambi.
Umekuja kwenye kazi au umekuja kula?
Hapana, hapana Mdoligwa, kwenye masuala ya kula mtu anakuwa na ukataza kula na chakula unakiona hivi hivi. Kweli jamani.
Acha na hivyo, twenda kula hotelini.
Nipeleka hotelini. Hapo sawa.
Oya mwanangu chako. Leta kaifa mwanangu.
Wangu. Bango ni wewe.
Subiri, simu yangu inaita.
Halo.
Yes baby.
Uko wapi?
Mimi niko huku Docs huko, niko kwa mwanangu chako huko. Kuna mzigo nimekuja kucheki.
Kwa rafiki yako. Nipigie baadaye.
Haya, nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Haya, baadaye basi.
Mr. Mapenzi.
Utuliage. Si unajua bila kupenda na kupendwa nadhani tutaweza kuishi. Tunatafuta ili tupendwe na tunatafuta ili tupendwe, tuna si tupende.
Mimi siko vipi? Mimi na vidogoi. Vilongaonga vidogoi vile, vidogo vidogo. Mzigo upo hapo upo docs. Chimba upo hapa.
Chako hapo ndo unapokuwa unafeli mwanangu. Mimi umenipigia simu hai hai, mimi najua kuja, najua nakuja kucheki mzigo, kumbe mzigo wenyewe uko docs, yani uko chimbo. Sasa mimi hata sample sijaiona. Unajua biashara zetu macho kuona unajua. Napokuwa naona najua kama mzigo unaenda au hauendi.
Sio kupanga sasa, acha kutuitika jago. Mzigo upo. Hayo simu vijuu vinaitwaje vidogo dogo hivi? Vidogo vidogo hivi, yani hivi simu gani vile mwanangu vinaitwaje?
Vina tochi?
Na tochi mbele vinawaka.
Chako hiyo sio biashara mwanangu. Siku hizi mjini watu hawatumii ngoma hizo yani. Yaani hizo simu hazitembei kabisa. Unaona ngoma kama hizi hapa.
Hiyo simu gani?
Hii Note 3 Samsung.
Sio. Sasa mwanangu, ule mzigo mbona mwanangu fresh. Sasa mimi nishaupiga kwa wadosi kule mwanangu town, kwa mwanangu mmoja kauvisha mimi twa kago hilo hapo lipo. Sasa nitafanyaje mwanangu? Hatuzi taka bei sawa.
Chako hizo. Chako mzigo hautembei. Mimi siwezi kufanya biashara kichaa. Wewe next time kama unapiga shindo, piga shindo la simu kama hizi. Wewe mwanangu, mimi nakupanga next time kupata mizigo kama hii hapa ndio tunaweza kufanya biashara.
Na pepe nzi brother to pepe nzi zako kutuma.
Oya mwanangu mimi nakuja.
Banga, hebu twende basi.
Nashobokea dundo. Unajela.
Kwenda huko. Nakubundiza.
Kambundiza babako.
Nyo.
Aya, hapa
Mbona umechelewa?
kulikuwa kuna watu foleni.
Namletea simu. Nigie simu.
Sasa sikia jembe, huu mzigo wenyewe isipokuwa kwa hiyo bei haiwezi kwenda. Cha msingi tufanye hivi. Ya cha msingi kwamba 800 mimi siwezi kuuza. Ila huu mzigo unauzwa 600. Katika 600 hapo 100 ya kwangu unajua. Ya ndio iko hivyo sasa, ndio biashara za mjini zinavyokwenda, vitu vya mikononi. Huu sikuwa 600, 100 ya kwangu uchukue 500. Yaani kama itakuwa hivyo tutafanya biashara, lakini otherwise hatuwezi kufanya biashara. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, vitu vya mkononi ni yani vitu vya mkononi kitu kishakuwa used, yani watu kuelewa. Alafu masimu siku hizi si unajua ni mengi unajua. Ingia. Ah, chakoma. Inakuwaje mwamba? Oa sikia, sema nini? Kwa bei hiyo hapo mimi nitajaribu kufanya, alafu nikishabimbilisa nini alafu nakucheki. Lakini ndio hivyo yani 100 ya kwangu. Haina noma. Poa poa. Nitakucheki baadaye, anything zitakujuza. Chako. Inakuwaje mwamba? Oi ninja. Ah, sasa nakusalimia ninja afu itikia au ushakula vitu vyako ni.
Hivyo mwanangu, wewe unanionaje? Unanichukuliaje kwa mfano? Nakuuliza wewe hapo, wewe mimi unanichukuliaje kwa mfano labda? Hivi mwanangu, wewe unijui kama mimi mafia, mimi zaidi ya mafia?
Au unaniona mimi navyotilitili kibwego, unaona mimi yani ileta ntalila nyingi yani mwea au nini miayusho ile ya beki ya zikabini na vitu kama hivyo au? Mwanangu mimi ujue chafu ujue afu kidaka mwanangu ile ile mwanangu.
Sasa mwamba lawama zitatoka wapi? Ongea basi tujue nini tatizo.
Mwamba, mimi nilikuwa nakuona wewe ni bonge la muuni, bonge la mshikaji wangu. Yaani mwanangu ile ile. Kumbe mwanangu selfish snitch. Alafu wewe mwanangu kumbe sio kabisa. Na unajua kabisa situation nzima. Au sio bana? Mimi naishi maisha gani? Alafu sio kufanya hivyo vitu, yani hivyo vitu unanizunguka zunguka, unapindisha pindisha. Sasa mimi nakwambia nimejua mpango mzima. Mpango mzima nimeujua hapa na nimeuchora kwenye daftari. Ushanifahamu mwanangu? Kwa mimi mwanangu ulikuwa unaniona kumbe kolo tu unazunguka zunguka kolo unaniona mwanangu. Kwa sababu nimekaa kweusi sana kule au mimi ngumkumeza mwanangu. Yaani chafu ngumkumeza hii. Unaelewa vizuri bwana. Mimi nakutepetesha. Yaani nitakufanya kitu kibaya yani kiasi kwamba mimi mwenyewe hata sielewi nitakufanyaje. Kunijua vizuri sijui unanijua, sijui unanisikia, sijui inakuwaje. Sasa mwanangu, mimi leo nitakufurahisha. Unanijua mimi? Mimi nakufurahisha wewe blaza mimi.
Acha hapo sasa habari gani hizo za visu mwanangu?
Alafu issue zako unazonifanyia fanyia usinifanyie mimi. Mimi nishakwambia kila kitu kwamba mimi sister yangu ndio hivi, sister yangu yupo hivi, sister yangu mbovu, kila kitu nimekunyoshea kwenye daftari. Alafu wewe ndugu yangu wa karibu, mshikaji wangu, unanibadilisha mawazo, kumbe unani selfish mwanangu, yani unani bracket, yani unani forgot, yani wewe unaniona mimi kimulimuli mwanangu, namulika usiku tu eh.
Sasa mimi
Sikiza, mimi nawangaza mpaka mchana. Mimi nakumind mwanangu wewe. Sio nikupige bisu la tumbo, sio nikufanyaje mwanangu.
sikoje.
Shh. Kimya kimya tunamalizana huko. Niombea na ushamkamu sitaki.
Sasa mi ya nini?
Shika. Wewe umeniambiaje kuhusu hii simu? Umeniambia simu hizi za Kichina. Umekuja pale kitu nakwambia leo baga simu hizi hapa za Kichina bwana. Au sio bwana, chako hizi haziwezi kuchezesha hizi simu za zamani. Kwa sababu unajua mimi nilienda jela nikasonta, au sio bwana? Siwezi kufanya. Mimi nimekwambia kama mimi nimepiga kwa Wahindi, nina boksi tatu za hizi simu. Kwa hiyo unaona mimi nikae maisha ya ajabu ajabu, nishakwambia mimi na sister yangu nataka nimsaidie. Mimi napiga hizi issue nipate hela, nashindwa kunisaidia mwanangu wa adili naenda kufanya na watu wengine, nasikia kuna simu unaongea tu.
Sasa chakoma. Sasa kutishana, kumbe mzigo wenyewe ndio huu rafiki yangu. Sasa unakuja na mabisu unanitisha rafiki yangu. Huu mzigo unatembea, lakini sasa ndio mzigo unatembea kimaskini. Yaani hakuna faida kwa sababu hii simu kama hii hapa mkononi nauza cha 10. Sasa cha 10 napata faida gani? Lakini mimi nafanya hivi, nakwambia upige mishindo kama ya hizi. Ya hizi ndio napiga hela rafiki yangu.
Mimi maisha naoishi maisha ya shida sana. Hiyo ni box nimepiga kwa Wahindi. Nikwambia katoni hizi tatu za simu. Wewe nitaunuzia hata bei ya sala. Unavyoniambia siendi na maana huwezi kuuza hata kwa shilingi 10,000, 15,000. Mimi wewe hela ndogo, wewe kwako unaona ndogo, mimi kwangu nyingi.
Basi.
Hilo lundo niletee mimi nifanye maisha mengine.
Sawa, kwa sababu mzigo uko mwingi mimi nitausukuma. Mimi nitachukua hizo box tatu nitazisukuma hizo za shida shida kwa sababu mwanangu una shida, mimi nitasukuma. Ila sasa sikiza, hebu angalia hii simu.
Sasa nazijua hizo bwana.
Sasa next time piga mizigo kama hii ndio inasogea mwanangu.
Hizo mbona nazijua mwanangu, hizo mdoligo. Nazijua.
Sasa siku nyingine habari za kushikana visu mwanangu, biashara ndogo hapo mwanangu.
Hamna kisu niliweka hapa kilikuwa nikikaa chini singeniminya. Kwa hiyo nimetoa nimeweka chini.
Mwanangu umenirusha yani nikajua juu sio nimefanya nini mwanangu yani.
Wewe unalocha unakuwa muoga, maninja wao waoga, maninja na dive.
Ni sasa wewe nilijua sio nimefanya na kufanya nini mwanangu.
Basi baridi.
Poa mwamba.
Unaweka wewe ndo utakuwa kingi.
Mimi hapa kwanza, huyu hapa wa pili, huyu afu ndo wewe.
Kwani sitaki kuchota maji.
Na umenikuta.
Kwa hiyo nikikukuta ndo lazimisha uanze wewe. Nini? Ndio. Ndio kwanza nini?
Ndio kwanza nini?
Mimi kwanza nimekuja mimi nataka nichote maji.
Kwa hiyo ulipokuja nataka nichote maji.
Acha roho mbaya, haya maisha tu, mtu mzima kisheti wewe. Muangalie kwanza. Eh? Hivi unamzuia mtu maji?
Ehe.
Siku moja kuwa na akili hata kidogo tu nitakusaidia.
Wewe umeambiwa toka lini watu wafupi wakawa na akili? Wewe ndio huna akili hata chembe wewe. Yaani huyu hapa huyu maji anaenda kufanya kazi gani?
Anaenda kuoga, wewe unaenda kufanya nini?
Unaenda kubadilika maharage.
Na yeye achelewa kuoga kwa sababu yako wewe. Haya maisha tu. Afu haya maji sio tabia nzuri, unapata dhambi.
Maisha plus au tabia nzuri amesogeza huko mtu wako. Nini? Nini?
Mimi
Ah, hebu toa dude hapa kwanza. Maji yako ndio sitaki kuchota maji. Mimi ndio sitaki kuchota maji. Wewe vipi wewe? Usinizingue zingue hapa.
Unapata dhambi haya maisha. Haya tu. Unaoga leo yanaisha.
Wewe anduje usinisumbue. Dhambi wewe unazijua wewe.
Bora mimi
Wewe ungekuwa unajua dhambi wewe ungetembea na yule bwana jirani yako. Mwa, unamwangana nani? Uso mfupi kama pilitoni. Toa hapa.
huyo? Je, wewe kwa mnene una nini hapo?
Kwa hiyo unaenda kwa kusoma.
Sio tabia nzuri, mtu mzima kakata.
Tabia nzuri. Unataka maji? Nitambua kijinga mimi.
sione huko.
Toka hapa mijicho ile.
Mungu hapendi huko dhambi.
Zambi nini? Afu wewe ungekuwa mzima ungesumbua wewe.
Dhambi tu kwa Mungu si
Pole.
Toka hapa.
Mwambie nasema kwa kaka.
We huyo kakako tena akija mwambie ajipange. Mwambie anakuja kucheza na Van Damme. Umemjua Van Damme?
Nasema sasa. Mbaya.
Wataniua wale. Sasa ah, nimezimia. Mwisho.
Huyu hapa anasema tia kuogopi.
Mama kibingwa.
Hizo ndichi. Sisi ya madoksi yote tunajua ya kitaani, umeelewa vizuri? Alafu hizo itikadi zako Samiro ndo nakuonyesha. Watu wanafanyaga vipi? Wewe si mtu mzima ovyo.
Kaka, sio vizuri hivyo dhambi.
Kaka Mungu hapendi kaka.
Sifanye hivyo.
Mungu hapendi man.
Weka basi kule kwenye deni letu. Haina no.
Mdoligwa. Hapa subiri.
Shikamoo.
Wala hujambo.
Shikamoo.
Sikia Mdoligwa. Je, hapa mtaani habari zako zote mnazijua yani. Unaona kuangalia tunajua kila kitu. Umeona eh?
Sasa mchongo gani ambao utakuleta na mzee wangu?
Tuliza mzuka wewe, usio na wasiwasi. Wewe mchongo wako unauza simu na kuna kuweka bondi simu za watu, sio kwa shughuli zako au?
Hizo ndio biashara zangu hizo.
Sasa je, sasa sikia. Mimi na simu yangu nataka nikuwekee bonde, nimechoka na kimpato mtu chake.
Sio simu tu peke yake, yani vitu vyote vya electronics. Pasi, TV, deki, home theater.
Simu TV nao tena kubwa kabisa. Inawezekana mpaka tuna nyumbani ukaiangalia kama vipi, rekebishe mpango sio?
Sawa, malizia vitu vyako dukani alafu twende home. Kazi mambo.
Poa, sio kesi wala ni mwanangu. Mimi basi bado.
Poa poa.
Poa pamoja sana. Leo mimi nafsi yangu natamani sana kuwa na wewe. Kumbuka zile mahaba ulionipa jana ya kusema kweli, leo akili yangu yote nikasema nikutafute mpenzi wangu. Basi tumeonana kama hivi leo, nasema leo nataka tuwe mimi na wewe.
Wewe hapa.
Sasa mimi na mke mgeza yako hapo.
Wewe yani ninavyokujua wewe. Ulivyonifanya siku ile namna wewe. Yaani wewe siku ile umejifanya mjanja sana. Tukaenda baa ukanunulia chakula nikala, ukanunulia pombe nikanywa, tumeenda kulala asubuhi umeamua kunitoa kapa. Ukajua utarudi tena, au si?
Sikiliza Asha. Wewe ndo mpenzi wangu. Sina mwingine zaidi yako.
Hivyo viswahili vyako vingi mimi sivitaki. Mimi ninachotaka hapa tu ni pesa tu. Kama huna pesa basi jikatae. Umenielewa?
Khanithi la kana lijali. Wapende matajiri na mafukara wenao kama sisi. Tazo fedha hii leo ni gari ya mshahara. Bajeti yangu mimi na wewe leo utaipanga wewe. Kukuonyesha kama mimi nakupenda kutoka.
Sikiza nikwambie, hivyo viswahili vyako vingi mimi sivitaki. Mimi ninachotaka hapa tu ni pesa tu. Kama huna pesa basi jikatae.
Nakupenda Asha. Kuthibitisha hilo. Hii ni gari ya mshahara. Marhaba. Leo bajeti yangu utapanga wewe bajeti leo.
Ndio ninapokupendaga wewe.
Mimi nitakusikiza wewe unataka kufanya nini?
Mimi mwenyewe.
Haswa.
Hela nashika mimi.
Ndio kila kitu.
Baba, wewe subutu wewe. Wewe jini hilo. Wewe. Wewe, unafikiri unanibeba siku ile?
Kwa hiyo mzee wangu wale lile flamtomu konkinko lile ndo unacheza nalo lile ndo lile mpaka familia unaipiga kisigino kama Ronaldo.
Usipige sigino, mimi napiga pasi ya mbele yani. Unajua mambo kufunga nini? Yaani ushindi vile yani.
Mzee wewe unafungisha ujue.
Mimi sifungishi, mimi natia ushindi. Ona mzigo bishula mwanangu yule maza mabiashara sima zako yule.
Sikiliza ile lundo mwanangu kama vipi Alikiba.
Alikiba ndo nini?
Sichekecha.
Mchekecha.
Sio kucheka wewe mzee, sikiliza tuheshimiane bwana. Au inabidi nichukue mpaka lundo. Hebu lete.
Sasa hii ndio biashara, hii biashara.
Unajua nitakuvua hadi dundo hilo mimi sneaker mimi nitavua afu nitasepa nalo.
Hii ya biashara mwanangu.
Oh, nataka kufanya fanya.
Sasa unazingua sasa sima zako.
Hebu kausha nitakufanya kitu kibaya ujue, nitakufanya kitu kibaya mzee wangu ujue.
Oya, sikiza, oya, kitu gani? Oya, mimi pia michongo najua mwanangu, usinichukulie poa.
Kwa unanivimbia sio?
Usinichukulie poa.
Piga bonge la donda kupasua meno yote mlete. Au nikufanya kama nitakufanya siku ile.
Unajua? Kwa mimi soba zako.
Lete.
Ah, panikausha bwana.
Ah, kinyonge basi lete lete.
Ah, ngoja
Kwa mimi nitakuvunjia heshima ujue babangu, afu watu wote hapa nishangaa hapa ujue maeneo.
kausha bwana. Sasa hii oya.
Hebu leta nitakuvunjia heshima.
Hii mzigo kwa sababu ya bishula hii bishula mazako, bishula mazako.
Ah, wewe kausha. Fresh, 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 fresh.
Oya. Yule sema zako au?
Fresh, yani kama unanipa hata usio fresh.
Sasa kama vipi kibingo basi pas kama pas basi kama vipi?
Nitakupiga bonge la do. Ah, fresh leta nipige pasi.
Sasa pas sasa pas.
Hapana unanivimbia au unanikimbia utakuua ujue mzee wangu, ujue baba yangu kabisa afu nitakuua. Hebu achia ile.
Oya dogo.
Achia wewe. Wewe vipi wewe mzee, nitakupa kubwa mimi wewe. Sikiliza nakwambia. Sikiliza mzee wangu, sawa? Wewe una majukumu na mafamilia, usio bana. Afu hizi issue kima kima kama vile yani. Over.
Va.
Over. Over.
Va.
Over.
Va.
Sister vipi? Sikia sister. Sister naongea na wewe unajua.
Sasa sijui niingilie mguu, si mguu hatari. Hebu nijaribu.
Nimefuata changu mimi. Sina muda wa kupoteza.
Hapa nikifungua zipu.
Ah, torosta basi faster faster basi uje nigee hela yangu.
Toroke baba.
Torosta faster faster uje nigee hela yangu bwana.
Haya baba.
Sio kila siku unanipanga tu nenda rudi nenda rudi. Watu wengine sijui vipi bwana. Mnafanya biashara na watu afu mnadhani kama biashara za maandazi na bamia hizi.
Mimi si niko chooni bwana anakuja.
Fanya faster.
Sasa wewe unapiga jina baba. Oya. Oya. Uvumilivu umemshinda. Sasa hivi anawaza kaibe, anawaza nani? Ataka hapa fanya nimefanya leo kusudi.
Nimekaa chooni muda mrefu. Yeye kaiba simu mwizi, kakutana na mwizi sasa. Hujapewa kiti?
Unazuga?
Watoto wabaya hajakupa kiti.
Unachukulia poa, si ndio?
Mzee wa mitachitachi. Yaani nini? Unakutana na mizungu mwanangu, mizungu mwanu. Imesanuka kibao.
Unazuga? Unazuga? Sikiza sasa mimi. Mimi nafikiri biashara mimi na wewe imeshindikana. Sasa ingia ndani uige simu yangu au nige pesa yangu.
Ah, ndugu yangu usifanye hivyo. Wewe si wangu, simama mimi leo rafiki yangu nilikuwa nani zipo imeharibika huko sasa nenda chooni na sasa nitashindwa kwenda kuchukua masanga hapa. Alafu siku hizi nasikia umekuwa msanii sasa. Wanasema ile nini mapop.
Kwa unanipanga? Ha?
Ah,
Ah, unanipanga?
hamna, nataka nikudhamini.
Sikia. Yes. Mamdogo, ingia simu yangu nisepe bwana.
Mchezea kote kule mshikaji wangu najua nani. Wewe unajua mimi unajua mimi mbaya.
Nitakujazia watu najua. Nitakujazia watu. Nitakujazia watu mamdogo.
Ah, nakutania.
Kanigie simu yangu.
Sasa mimi ndugu yangu mabwana zangu nitawapigia simu nani? Mimi naishi mjini kwa sababu ya simu.
Mamdogo, nitakujazia watu.
Usinijazie baba. Bora unijazie marehemu kuliko kunijazia watu. Nakupa baba. Baba nisubiri hapo nakupa.
Dakika 0 tu.
Sawa baba, hata hivi.
Chango njoni.
Baba sifuria mbona nyingi?
Alafu siku zote siku nyingine ukitaka kufanya biashara nenda kufanya na kina Mama Amina au vitumbua, sio kufanya biashara na mimi. Wewe tachi utaiweza wewe.
Unajua wewe dogo, unajua wewe mzuri sana. Yaani tunavyovifanya hivyo sio. Yaani wewe unajifanya wewe mwizi. Hata sikiza nikwambie, kama unataka kuwaibia, wewe unawaibia yani na kuwaua kabisa. So unawaibia siku mbili tatu wanatafuta simu nyingine. Sema mzuri kidogo.
Bangala, ni muda mrefu sana umetamani kufanya kazi na mimi.
I see. Kama kuna kitu ambacho nilichokuwa nakiomba kwa Mungu kuja kufanya kazi na wewe, hicho kitu nilikuwa nakiomba sana ndugu yangu Mduligwa.
Sasa basi, huu mzigo umeingia jana usiku. Alafu mara nyingi mizigo mimi kwangu inakuwa mali kauli. Kitu ninachotaka mimi nataka uaminifu.
Mimi naye urafiki wetu wote. We nipe mimi nikachukue hela fasta nikae nikule tena mimi nikae nije najua napata kitu gani hapo. Mduligwa vipi ndugu yangu?
Ehe. Kuna yule mama ambaye uliwahi kunihadisia ukasema anataka simu, anataka simu mbili. Uliambia anataka simu za bei gani bei gani?
Anataka simu mbili za 400,000 400,000.
Sasa simu ya 400,000 hii hapa na hii hapa. Huu ndo mzigo wa 400,000.
Waise jamani, nyinyi mjini kuna watu wana roho mbaya. Mduligwa una roho mbaya kweli wewe. Yaani unaka unanipa simu hizo sijui Black Bell, usika usinipe ile simu kulu kama alino.
Hebu subiri.
Alino. Mimi unipe hilo mimi nikaje naenda kuuzaje mimi nipate hela nyingi na Mduligwa una roho mbaya kweli wewe.
Mwanangu Bangala, hii hapa noti tatu hii. Dukani unajua bei gani? 1.5. Unadhani mkononi nauza bei gani? Hii mkononi yani chechefu chechefu. Milioni 1 200,000. Au otherwise umemwonea mtu huruma 900,000.
Ah. Kwani mimi nikienda kuuza nikikuletea kwenye 500,000 au 600,000 hapo kuna ubaya gani?
Utauza hii simu 600,000 500,000.
Sasa si mawasiliano tu kawaida hiyo.
Pumbavu. Sasa sikiza, kwa hiyo hutaki kufanya biashara na mimi, si ndio?
No, we hapana. Hiyo hapana, hiyo ngumu. Wewe nipe tu niende nikauze nikapate riziki bwana.
Wewe ulikuwa unanipanga.
Kama nilikuwa sikupangira kuongea kwangu kote. Maana unaona hapa tupo watu watatu, ila hapa tumeongea wawili. Ina maana shemeji unashindwa kunichangia uongee kitu. Nyo. Uwezi, utaongea nini wewe? Wewe utaweza kuongea uchangie masuala ya biashara simu, uongee neno kabla kibeli. Kuongea kwenye hujui. Mduligwa, kuongea hawezi.
Alala,
Umeita?
nataka unimenyenyenye.
Mama. Unasemaje?
Nimenyenyenyenye.
Sio ni kunyenyenyenyenyenye. Sema ni kumenyemenye. Ah, sema ni kumenyemenye.
Sikiza kwanza. Unajua wewe malikia, alafu malikia kakuomba umenye. Hebu menye kidogo ili malikia.
Wewe hivi duniani kuna malkia anaofanya hivyo hapa unasema ni nyenyenyenye.
Una malikia wa hivyo ulivyotembea wewe kabisa na kuona kwako.
Ah, kuona itadharau, si ndio? Basi kama unaondoka bila kumenya, naomba biashara mimi naishia.
Kwa unataka nikae nikumenyee.
Menyeshe shemeji.
Wewe unataka umenyewe. Ditui mlole. Domo. Unataka nikumenyee. Sema nikumenyee.
Nyenyenye.
Kama Ronaldo nikumenyee. Ah. Namenya, namenya, bangala, namenya, Kama Ronaldo.
Kama Ronaldo. Hapo stop. Kama Ronaldo.
Haya, twende. Namenya, namenya, bangala, namenya, namenya, mie kama Ronaldo umo namenya. Nitamenya siku nyingine.
Simuona Malkia kaenjoy sasa.
Najua kumenyenyenya.
Au mimi leo nataka umenye kidogo.
Siwezi
Kidogo basi.
Nampa hela nye.
kumenyenyenya.
Menye kama ningekopa huyo sema naye anajendekeza.
Baba.
Kama mimi ningesema na nyenye kinyenye ningemenya.
Pangala. Kiza hizo dharau unajua. Alafu mwisho wa siku kama alivyokuambia wewe Malkia sio unamwigizia. Hebu shusha mkono. Shusha mkono wako chini.
Nimefanyaje?
Shusha mkono.
Au dole usiachi umwambie akishusha na mimi nashusha. Hapa haki sawa. Mimi si rafiki yako na mke wako sijui demu wako. Akishusha na mimi nashusha. Eti mali kiashusha mkono mimi shushe.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Hapana, ila ukushuka ushuki. Ila lomba upunguze mjambo utaua.
Baby, usimfuatilize mguru nyembe, ana akili vizuri.
Anadharau wakati Mungu hapendi.
Kweli Mungu hapendi, lakini huyu anapenda utani, afu ajui mtu gani ambaye hakumtania.
Tabia mbaya. Atamzoea.
Ila nikwambie kitu, siku moja wewe utapona. Alafu vile anavyomenya wewe, mimi naamini si kama kipindi kile utamenya zaidi yake, alafu ndio atakapokuwa anashangaa. Lakini si umeenjoy eh? Alikuwa anamenya.
Anajua kumenyenyenya.
Hebu naye amenye kidogo.
Siwezi kamenyenyenya kidogo.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Salala, nikwambie kitu. Ili kudhihirisha mapenzi yangu kwako, mi leo nataka nikupeleke mpaka kwenu. Kwa nini hutaki? Kwa unamaanisha wewe unipendi mimi? Sasa mimi si kwa nini?
Nakupenda ila kule sifiki. Itu ya nusuru maisha yako.
Kwa kuna vibaka kule.
Baby,
Yes, nakusikiliza mpenzi wangu.
sasa hivi hata unipendi, unaniacha mimi mwenyewe, alafu hata hatutoki kama zamani, unanitenga.
Salala, hata mimi pia nakupenda mpenzi wangu. Mimi sikutengi. Sikiza nikwambie mpenzi wangu, mambo siku hizi yanabadilika. Hali uliokuwa nayo sasa hivi si tofauti na zamani. Lazima mimi niongeze spidi katika utafutaji. Lakini hata hivyo, jamii ambayo inatuzunguka haitoelewa hali yako, wala haitothamini upendo uliokuwepo ndani yangu au upendo uliokuwepo ndani yako. Wao wataona kama mimi nafanya kitu cha kinyume na jamii. Umenielewa mpenzi wangu?
Usikae karibu na mimi, usikae mbali.
Basi nisamehe, nisamehe mpenzi wangu.
Nanipenda, nami nakupenda.
Nakupenda sana. Okay. Niambie kesho nataka kwenda wapi?
Oya.
Nani?
Oya. Ah.
Chako? Chakoma? Huyo. Subiri basi nakuja. Subiri. Subiri. Unajua nini
Maongo.
Shemeji ndani.
Ah, oh maongo.
Sikiza basi, subiri, sio kwenye chemba mwanangu. Unajua nimekuwa naked sasa hivi, wote ndio ulikuwa kumwangalia.
Ah.
Yuko naked.
Naked ndo nini?
Naked maana yake yuko uchi.
Uchi ndo naked.
Afu watu wa kike ukiona kama vile unaingia ingia washikaji, afu wakiwa katika hali hii ya kimapenzi, unaweza kama tunawacholesha mwisho wa siku. Ila ngoja nikwambie ndugu yangu, nini ambacho nimekuitia. Mwanangu, kuna mtoto mmoja anakaa chumba kile pale kile. Kolo tu mmoja, wewe unamfahamu. Kwa sababu mimi nishawahi kuja naye kwako. Siku ile bwana ambapo kuna mtoto alikuja, nilikuja naye akataka kula ugali, wewe ukamfinya.
Ah, namjua, nishamjua.
Asa yule dogo mimi kanipanga mwanangu. Kaniambia wewe kuna mzigo, sijui kuna mtu anataka simu, mimi nimejitela nimempa simu hizi mbili. Leo ana siku ya 5 yani.
Kaka kupiga.
Lakini mwisho wa siku mimi nikipiga simu yake inaita inakatwa. Alafu mwisho wa siku inazima apokee kabisa. Alafu ana siku ya 5 yani. Unavyoona kufuli vile unavyoliona vile. Ndio liko vile vile.
Kwa hiyo mwanangu wewe maana unaongea sana mwanangu. Kwa hiyo wewe unataka tufanyaje mwanangu?
Chako mawe mwamba wangu, kwa sababu chemba nyingi unakuwa unazisoma. Sasa mimi nimekuita hapa nataka nikupange kwa sababu nimeshaingia disco zote, yani chemba zote yule mtoto anazokuwa anatimba, ni mababa yote anatimba.
Sikiliza, makolo waendaje kwenye bawe vipi naye mbona wewe unakuwa kolo ndo maana unapigwa. Makolo waenda kwenye mapombe ya kienyeji. Wewe vipi? Sikiliza hilo zoezi mwanangu, mimi nafanyaje? Yaani mimi nakaa wapi labda?
Hapo ndo pazuri kwa sababu kwa sababu yule dogo asilisha kama 800. Kwa mimi 15 150 fresh na kurekebishia.
Wewe mwanangu sikiliza, mimi nikimleta hapa 150.
Ndio maana
Mimi usinizingue. Alafu mimi mabisho bisho sipendi. Alafu unajua kichwa changu kichwa cha panzi. Wewe mwanangu.
sasa chako mimi nimeshawahi kufanya biashara mimi na wewe lini Africa ngapi?
Basi sikiliza, nigie advance.
Ina advance hata kazi hujafanya.
Baridi hizo zimeisha. Mwanangu mimi nitamfurahisha. Yule mtoto mimi nitamfurahisha. Doksi zote mimi sinazijua, mimi si ndo mwamba.
Fanya hivyo basi mwanangu. Oh yeah. Sogea huko nikwambie kitu kizuri. Angalia mguu wako, angalia mguu. Angalia mguu wako. Sogea hapa. Kesho nataka tuende wapi?
Kesho nataka nipeleke Sea Breeze.
Si breeze. Utaweza kuogelea kama zamani?
Siwezi, nitajifunza tena.
Au utapunga tu upepo?
Nitajifunza alafu nitakaa napata upepo.
Haya baby. Nakupenda sana sana.
Hata mimi.
Ndugu zanguni, hapa leo kama kunywa mbwali, kama zimbwali, tungwe mpaka tuvimbilwe, tulewe kweli. Mnanisikiliza?
Nakusikia.
Si mema. Yaani kama hela zimejaa,
Usiniambie. Kwa bibi leo nitakunywa mpaka basi.
mtumie, muendelee kunywa, muendelee kunywa mpaka mgalega. Maana zamani kipindi niko Morogoro huko tulikuwa tunakunywa zile pombe za kwenye kutikisa hapa
Kibuku
zile nilikuwa nakunywa mpaka nalala kwenye mapipa.
Ha, usiniambie.
Nazipiga kweli.
Alafu baby kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho?
Yaani kama kweli unanipenda, mkabla nimemiss unimenyie. Sasa mbona nicheka na kati mimi nakwambia kitu ambacho nataka?
Unataka nikumenye?
Ndio nataka unimenyee.
Nikumenye kama Ronaldo.
Kama Ronaldo.
Leo nataka mambo live live.
Ndio leo nataka mambo live. Kila siku unanionyesha peke yangu na kuimbia unamenya. Sawa?
Subiri sasa. Maana hata Ronaldo uwanjani unaonaga anapoingia anachomekeaga jezi. Ronaldo anachomekea jezi taratibu kwa ajili ya maangamizi.
Wewe tu mpenzi wangu unavyonisifia basi menya.
Niambie.
Bana menya bana menya bana menya we.
Kama Ronaldo.
Bwana baby bwana mimi bado sijalizika, nifanyie moja ya mwisho.
Unataka nikufanyie moja ya mwisho?
Ndio moja ya mwisho afu nakupeleka.
Hiyo ndo watoto wa mjini.
Wanakwambia sasa mimi sio konki.
Konki.
Mimi wa Morogoro yangu sio konki.
Kumbe je?
Wa Morogoro yangu, wa Morogoro ya kwangu nakwambia konkido.
Ah bwana.
Alafu unaweka na vidole viwili sio kimoja.
Bwana nimenyee na kuimbia mwisho na nimenyea. Twende banga menya banga menya banga menya we.
Umo. Kama Ronaldo.
Ah bwana, umenifurahisha wewe leo.
Mimi ndo kiboko. Mimi ndo kiboko wa watu wa Morogoro. Mimi ndo kiboko yao.
Niambie.
Mimi nilishafanyaga mashindano ya Moro nikavurugiza wote.
Ah baby, wewe ushashinda mamodo wewe.
Mimi Morogoro modo.
Ulimshinda nani?
Tuliingia watu kama wanne, nikamtoa mmoja, watatu akabaki huyu nani huyu mshamba mshamba huyu kaka mkuu huyu.
Nani?
Nilimtoa nusu finali, alitoka Jumapili.
Ah.
Alikuwepo nikamtoa.
Kwa sababu gani?
Sasa nimemzidi vigezo.
Vigezo gani?
Yeye tolo afu mimi mfupi kwa modo kule kwetu Luguruni wanataka watu wafupi. Kwa ndo nikashinda mimi. Finali nikaingia na Luambo. Luambo kilichomwangusha kitambi.
Nini tuambie?
Modo ana kitambi kile.
Baby we muongo bwana, muongo.
Nilimvurugiza kweli.
Ah. Alafu tena baby, hivi hapa Dar labda unapenda penda, yani unapendelea vitu gani labda?
Dar es Salaam.
Ndio.
Kitu nachokipenda mimi.
Ndio.
Da, baby chips.
Chips tu.
Chips za da bwana tamu jamani, tuache utani. Da chips zake zina mambo mengi.
Niambie.
Utofauti wake Morogoro anaweka tu manyanya, mapilipili na matomate, ila da jamani, da kuna vitu vingi kwenye chips. Da kuna hii nini? Wanaweka nini?
Mayonnaise.
Mionizi, kwaju, ni kabichi kabichi.
Vile vile bwana.
Hapana, da chips za da tamu kweli. Sasa hapa leo.
Oya wewe Kolo.
He. Orumu. Wewe Orumu.
Kwani vipi? Watu wengine bwana kwa starehe za watu.
Namshanga baby.
Bibi bro, kani wewe na huyu mnajuana? Oya sikilizeni mimi kausheni au sio? Wewe Kolombwe.
Kwani bebe unamjua?
Simanyeba, simanya.
Wewe njui.
Huo ngoja nirudishie kumbukumbu yake. He. Chaulo.
Sasa sikiza nikuchane. Huo mtonyo kutoka safi mtonyo wapi au sio bwana? Upige ile twa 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 panga, kila mtu na 50 zake ni kuachie.
Awe. We.
Nyosha kidole.
Uko kai yako kabuhile. Uko kai yako ukabuhile. Wewe kwani manya nene?
Ndio umeongea cha chocho kike kweli, ni mwingie unachuchumaa mwanangu baada ya kusimama, umeelewa vizuri. Tuondoke.
We, lekele, ndokulaga mwanao neno mlaga.
Fresh.
Afu wewe unajua mimi na nguvu gani? Hapa na nguvu za watu wengi za kutoka Morogoro, na nguvu za Cheka hapa. Na mimi nguvu ya Power Island. Na mimi nguvu ya Saidi Snoma. Na hapa na mimi nguvu nikaleta za Cheka.
Oya, wewe Kolo unanizingua mwanangu, mimi sitaki kelele, unaelewa?
Lakini kaza Cheka nitaonekana nimemua mtu baa hapa na mimi nikaenda kufungwa. We, au nimpige na chupa.
Mdoligo.
Oyo. Wakati mtu anakuja piga kuja kistaarabu.
Ah, mbona unaongea sana? Njoo muangalie mwanamke mwenzio huko.
Eh? Ruguru. Kajiona mjanja ukaona Dar es Salaam kama Morogoro vile. Oya, sasa sema na wewe. Oya, sasa sema na wewe. Oya.
Ndio hivyo tena. Ngie changu naondoka.
Chako sasa umefanya nini? Eh? Mwanangu, hii kesi nyingine mwanangu, wewe unajua biashara zetu afu umemfanya nini sasa mtoto wako?
Mwanangu, nimeingia pale chaka mwanangu, nimemkuta baa na watoto wazuri hivi. Afu bia kede kede na makolokolo hizo. Si imeshinda vipi kuondoka na bia moja rafiki yangu? Oya mwanangu, cheua cheua beua mpunga, watu tule mpunga.
Sio swala cheua, wewe mwenyewe kwanza sie. Sie mtu ambaye amekuagizia mimi. Hii kesi mwanangu, chukua zigo lako ondoke nalo.
Unasemaje? Unasemaje?
Chukua zigo lako ondoke nalo hii kesi.
Sio huyu, si ndio yule mtoto mwanangu umenaagiza yule mtoto mluguru mluguru.
Bwana mimi nakwambia sie, chukua zigo lako ile sio na kunipiga piga au usiletee kesi.
Nani yule nani?
Mimi nilimwambia mimi Mluguru, mimi Masai, hapo mimi jina langu Tabangala. Mimi hapo naitwa Shabani.
Babu, siwezi kuchezesha mzigo, chukua zigo lako ondoke nalo hii kesi mwanangu. Vipi? Wewe vipi? Kwani wewe vipi? Vipi?
Mwanangu, next time nitakutoa kidako mkumasi. Over.
Over eh? Weka ukuta basi mwanangu, weka ukuta afu fresh.
Kaka utaniua.
Alafu nakwambia hivi mimi mwenyewe kwa choni vile vile, yani sina adabu, mtoto namchungulia mwanangu.
Mimi nilikwambia mimi Masai. Mimi sio Mluguru, mimi Masai naitwa Shabani sio Bagala. Mimi naitwa Shabani. Amenipiga kweli yule. Ndio nimepigwa kweli. Ingekuwa Morogoro.
Oya, mimi nimefunga. Nigera yangu.
Ingekuwa Morogoro.
Ila nigera zangu mwanangu.
Ingekuwa Morogoro.
Nigera yangu mwanangu, unasikia?
Utaniua mimi.
Wewe nigera yangu mwanangu.
Utaniua mimi.
Nigera yangu mwanangu. Nigera yangu mwanangu.
Utaniua.
Nigera yangu.
Kwa Morogoro mje mwenzenu da nakufa huku mimi mwenzenu mimi. Ingekuwa Morogoro na kakangu tu yasingekubali.
Daasha, hivi kuna watu wengine kama wanalaana za wazazi wao eh?
Kwa nini?
Wewe bwana, yule Mdoligwa yule unamjua?
Ndio ndo nani?
Mdoligwa bwana, kaka mmoja samboi mzuri mzuri hivi.
Au wewe unasema rafiki yake Baga yeye?
Eh, ndio huyo huyo. Anatembea na Salala mdogo wake Baga, rafiki yake Baga mkubwa.
Bwana wewe haiwezekani. Hivyo wewe yule kaka yule ana wazimu gani mpaka atembee na mtu mgonjwa?
Ninavyosikia hivi kwamba yule mvulana yule alikuwa na mke wake siku nyingi kabla hajaugua kiharusi.
Shoga, hebu niache kwanza. Yaani hapa nakwambia umenisaidia. Umenipa umbea nilikuwa ninauwaza umbea na upata wapi? Unajua mimi mwanzo nina tabia moja. Siwezi kula chakula yani mpaka nipate umbea ndo nakula chakula kinaniingia sasa. Bila kusutwa sio ni raha. Bibi mimi. Yaani kama mtu ambaye mjamzito anapenda udongo. Sasa baina hapo umeniambia, bibi mbona maneno yanafika kwa Baga anatamkoma Baga.
Shoga na kushika bega, maana kuna unacharuka kati kama ndugu zake. Sasa unaenda kumwambia Baga, mimi sijui na simu. Unajua kabisa hapa mtaa mzima kama Baga anaogopeka. Unatakaje kunifungia mtaa sio? Utajua mwenye na umbea wako.
Sasa bibi wewe kumbe mambo huyajui.
Mimi si nimekwambia tu kama rafiki yangu, si nimekwambia tu.
Kilichofanya uniambie. Ehe, sasa mimi nakwambia Baga kama rafiki yangu.
Nimekwambia. Asa inahusu nini uende kumwambia kama sio umbea?
Ndio siku nyingine sasa utakuwa naombea.
Asa na mimi ndo nitakwambia, sitakwambia vitu vyangu.
Shoga nisikilize. Hapa watu wanakuja kusuka. Ukiongea umbea mimi naubeba na upeleka kule. Na ndio maana siku za saluni watu siku hizi wanaogopa kuja saluni.
Asa unataka
Kwa sababu kuja saluni ndio utakuta maneno yote utapata saluni.
Baby. Mtaalamu amesharudi. Kwa hiyo cha msingi mimi nataka kesho ujiandae nikupeleke ili tukatatue tatizo lako. Wewe unajua kwa kipindi hichi yule ana wateja wengi. Kwa hiyo tukisema tuchelewe chelewe tu ina maana kwamba atakuwa yuko busy. Mimi naona kesho mapema ujiandae, uchukue ile bajaji yako ambayo inakuletaga, tukutane pale pale kwa mtaalamu. Ama salama nini bibi wangu?
Sasa baby, mtaalamu karudi. Sasa nitapona.
Salala mpenzi wangu.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi siku zote nakwambia kitu kimoja tu. Amini kila jambo lililopo chini ya jua lina utatuzi. Hakuna linaloshindikana katika chini ya jua. Bora hata mimi nilikuwa naumwa, lakini sasa hivi mzima. Mimi naamini utapona na utakuwa kama zamani, na ile ndoto yetu ya kuoana itatimia.
Sasa baby, mimi nakupenda sababu unanihudumia.
Sio kukuhudumia tu, niko tayari kupoteza chochote kile, ni mradi mwanamke wa ndoto zangu siku zote awe na furaha.
Na Mungu anakupenda.
Hata wewe pia Mungu anakupenda.
Nashukuru. Baby, mimi nakupenda.
Mimi pia nakupenda mpenzi. Nakupenda sana.
Unaita.
Nimesahau.
Afu mama tunazoeana eh?
Dasha. Tuondoke bwana. Dasha, jua mimi njia unazijua wewe hukujue.
Afu mama, mbona mnafiki mnafiki wewe?
Nakumbuka kipindi kile kuna mbaba aliua hivyo hivyo na mtu wa kiharusi alikuwaga na hivyo akamuua.
Brother mimi mzima huyo.
Utaua! Wewe nimeshachokoza wewe.
Achana nao waongee.
Sikia. Iko vile vile. Uwaini.
Wewe kimbia.
Asha nasiwambia. Mwanangu mbona umezidi. Yaani umerudi tena.
Kwanza unajua sijaamini macho yangu. Yaani wewe mwanamume mzuri kama yule anatembea na wako jako. Mzee wa kikaka kibara.
Kia au yule pale kamloga ili akibia simu asionekane.
Inawezekana. Hilo nalo neno hilo.
Maana kama
Kwa akili yake.
hivi Asha hapa kifana kitokea.
Wewe basi onana.
Ah, ndugu yangu huyu ama
Wewe acha ujinga wewe. Wewe mimi ningenyanyua tofali hapa wewe. Wewe baga. Baga sikiliza hii. Wewe baga. Mambo.
Unasemaje?
Yule rafiki yako yule. Yaani mimi leo inaniuma kweli, anatembea na yule mdogo wako yule mgonjwa yule. Yaani mimi nina uhakika kabisa yani kama yule anadu adumi aduyu adumi aduyu na mdogo wako.
Usiniletee mapepe hayo ujue. Alafu mimi sipendi pigo pigo za ugombanishi. Una uhakika nao unachongea?
Mimi nakwambia ukweli kabisa. Create detective his body here.
Wewe mama usiniletee pigo hizo, mimi nakwambia.
Subiri nikuitie mtu ambaye mimi kaniambia. Hawa! Njoo pe pipi. Njoo kabala anakulia pipi. Ah. Eti yule rafiki yake Baga anatembea na dada Baga yule. Na mwambie Baga.
Wewe una uhakika hichi kinachoongeleka?
Kabaga mimi sijui.
Yeye huyu ndo kaniambia mimi.
Njoo.
Kabaga mimi sijui.
Njoo hapa. Sikilizeni nyinyi maskeletoni, msiniletee pigo hizo nyinyi, mnaelewa vizuri? Mtawatifua tifua nyinyi.
Sasa sikatoa siongee ukweli.
Kabaga mimi hapa mwanzo nasikiaga sikiaga tu.
Sitaki masiara, mnaelewa? Una uhakika nalo swala?
Tuna uhakika.
Mimi sijui wote.
Na bora na mdogo wako umesema goje mkono. Mimi demu wangu mkono mbovu, mguu mbovu na mdomo pia umepinda.
Da.
Mwamba chali, yani mdoligo chali.
Doligo. Kwa hiyo hichi chanda au?
Chanda hicho. Kuna mtoto mmoja kaniletea hapa, shemeji yangu hivi, lakini naona kama vile anaonyesha kunijali kweli yani. Mimi nataka nikae mazima kwa sababu shemeji yako mwenyewe kazingua kinoma yani. Yaani kanikataa kwa kipindi hichi, yani mimi naumwa ananikataa.
Sasa mbona kwenyewe tu mwanangu. Vipi kwani mwanangu ushachezesha au?
Unajua nimekuwa naked sasa hivi wote ndio
Ah. Naked ndo nini?
Naked maana yake uko uchi.
Uchi ndo naked.
Mwanzo unajipendekeza ile amri asinipige siku nyingine.
Hata sikupige nini mwenzio bado nikifungiwa saluni yangu.
Sasa ndio kutoja mwenyewe.
Asa kwa mimi nimefanya makosa kukuambia na umbea wako.
Sasa wewe unapenda kucheza nyoyo.
Asa utaona nikifungiwa mtaa utaona. Na umbea wako ndio utaona sasa.
Wewe unapenda kucheza nyoyo za watu na siendi huko unakwenda wewe.
Ndio utaona.
Wewe unaangalia saluni kucheza nyoyo za watu kwani si nani?
Basi tuende.
Uchukue nyoyo za familia zako.
Tuende.
Sitaki tena na wewe.
Tuende bwana.
Sitaki.
Naomba kumchukia mkaka huyu Mdoligwa. Huyu na ule mwenzake Chaulo. Aise hawa akili hawana. Kama yule Chaulo mimi namkamia yule.
Mama! Sikiliza, njoo hapa.
Eh?
Njoo hapa.
Sasa kaka mimi nimekufanyaje bwana? Ah.
Mimi nakuonyesha picha ndogo tu.
Kule umekuja kuitoa roho yangu.
Nakuonyesha picha ndogo tu. Yaani kapicha kadogo tu.
Lakini wewe mkaka bwana, mbona mbaya hivi bwana?
Oya, njoo hapa wewe.
Kutendea nini sasa?
Nataka uniambie ushoga mwenzio yuko wapi?
Ametoka, haki ya Mungu Mdoligo ametoka sasa hivi, ametoka na bajaji.
Uniambie lolote. Najua kila kitu najua, umeelewa vizuri? Yaani najua, yaani usini stress, usini stress ujue mwanangu. Najua kila kitu wewe Mluguru, umeelewa?
Mdoligo
Nataka uniambie Mdoligo UK mpaka poda mwenzio yuko wapi? Muangalie kwenye video.
ametoka sasa hivi.
Habari zako wewe. Wewe mpaka poda. Oya. Furahisha doya. Nyinyi si mnanichukulia baridi nyinyi. Sasa mimi naona nataka yani ile live. Mimi nakambiaje? Oya wewe K. K. Mimi namchinja babu, namchinja hapa sala, namchinja hapa hapa.
Kaka sawa. Ukimchinja sawa, mimi nitakusaidia kumshika shingo. Nitakusaidia mimi Mdoligo hapana. Bwana
Kausha mwanangu, mimi sina mudio mwanangu. Takukandamiza na ile jiwe hili. Sina pigo zako za ajabu mwanangu, wewe shoga, umeelewa? Oya wewe K. Oya. Hivi mwanangu nyinyi mnanionaje, mnanichukuliaje labda kwa mfano mwanangu? Mimi najua kila kitu. Yaani kila kitu najua, amenificha afu nimejua. Afu hili ndio yani ndio mmechokoza siko yani. Sio mudi ile kama unavyoichukulia mwanangu. Yaani wewe mwanangu au kamu mdoligo huyu hapa mtoto mpaka poda huyu anatembea na mkonyasi sistangu afu fresh konki unanichukulia baridi.
sijui bwana dadako, mimi simjui bwana wa dadako.
Wewe usitaki kumjua wewe umjui Salala.
Haki ya Mungu Mdoligo. Yule Salala anaotembea hivi. Yule anaotembea hivi.
Usinichukulie baridi, ujue usinichukulie baridi.
Chukuliaje mwanangu? Wewe sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Sikiliza balia.
Mimi utaniua bure tu.
Babu, nakwambiaje? Leo huyu Mdoligo anamchinja hapa hapa, afu zile damu nazimwaga mwaga na zeka humu.
Ukimchinja mimi nitakusaidia kushika shingo kaka. Mimi sijui chochote, mimi Mdoligo sipendi. Mama!
Sana naelewa vizuri. Mdoligo yuko.
Haki ya Mungu tena, mimi nakuelekeza ukweli. Nachokwambia hapa niamini. Haki ya Mungu tena. Mdoligo ametoka hapa sasa hivi amepanda bajaji, sijui ameelekea wapi huko.
Sikiliza nakwambia kitu, Mdoligo namfurahisha.
Mdoligo sasa hapa ameakanyaga. Maana bora utafutwe na jini kuliko kutafutwa na ukiumbe. Ah, huyu kiumbe ana roho mbaya kweli. Sijui yupoje, kuna binadamu wengine. Aise mjini. Mjini kuna watu wana roho mbaya.
Inakuaje?
Fresh.
Eh bana, Mdoligo namjua.
Mdoligwa mwanangu ule, kakuelekeza nini maana mimi safari zote napelekaga.
Yule demu wake usinamfahamu.
Demu wake sio kidogo hivi.
Mkono wake hivi.
Namjua. Mwambie uje kwangu mimi. Yaani hapa kijua ni mimi ndo mimi. Yaani ukija tu lazima nikute mimi kwa sababu mwenyewe wote wananikubali yani ninavyokuambia.
Sasa sikiliza nikwambie, nipeleka kwenda Mdoligo.
Ah, sasa mbona kama hivyo yani ile kama unataka kufanya kitu hapa kama mkubwa, mimi mbona sikupeleki? Tatizo ule mwanangu, afu naona kama umekuja keshari, mimi siwezi nikakupeleka kama mkubwa.
Chukulie poa maisha. Poa, ujue sikiliza.
Kama mkubwa tulia, nataka nakupeleka basi, kaa kaa twende kama mkubwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sasa mwanzo nilijua maradhi yake ni madogo sana. Sio, naelewa vizuri? Nilikuwa sikumwangalia kwa kina zaidi. Lakini nilipokuwa safarini Malawi kule nikakutana na wenzangu ambao nikawa nimefuatilia kwa kina zaidi kuhusu hili tatizo. Nikagundua tatizo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwamba huyu sasa nataka kutoa dawa ya leo. Hii ndio itakuwa dawa moja ambayo mahususi kwake. Hiyo naamini hamtorudi tena hapa. Lazima kapone. Lakini kabla sijaitoa hiyo dawa, nitoe angalizo kwako mama. Katika dunia yetu ya leo mama yangu, kumkuta kijana wa aina hii, kumstahimili mwanamke wa aina yako ukiwa na maradhi kama hivyo ni ngumu sana. Katika 10 mimi sija kuona hata mmoja, lakini leo nashuhudia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tatizo la maradhi ya huyu binti ni baba yake mzazi. Babako aliwahi kusubutu kwenda kwa mganga na akaagizwa nyuzi ya nguo yako ya ndani. Lakini sasa kwa tamaa yake alichukua nguo mzima ya ndani na Na kuipeleka kule kwa kutaka utajiri maradufu. Hapo ndipo alipoharibu masharti. Na ndio maana baba yako anakuchukia, hakutaki hata kukuona. Kwa hiyo imemsababishia kukosa bara na pwani. Sasa dawa nitatoa na atakwenda kupona. Hii ndio dawa yenu ya mwisho. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tatizo la maradhi ya huyu binti ni baba yake mzazi. Baba yako aliwahi kusubutu kwenda kwa mganga na akaagizwa nyuzi ya nguo yako ya ndani. Lakini sasa kwa tamaa yake alichukua nguo nzima ya ndani na kuipeleka kule kwa kutaka utajiri maradufu. Hapo ndipo alipoharibu masharti. Na ndio maana baba yako anakuchukia, hakutaki hata kukuona.
Salala sio mtoto wangu. Usiniharibie. Hebu niangalie nilivyo. Nafanya vipi? Naweza kuzaa mtoto wa aina mbili rangi tofauti tofauti. Nusu mwezi mchanga, nusu mwezi mpe. Wapi na wapi? La, mwanangu ndio wewe na ndio mrithi wangu katika mjengo huo. Sio yule Salala, simtambui.
Oh, inakuwaje? Sema nini? Mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye mishe kidogo na bebe wangu nini. Ila mzigo wako mimi nimeuacha saluni pale kwa stopa pale. Kama vipi wewe mshobokee stopa atakukabidhi. Nimemwachia simu mbili. Nimemwachia iPhone pamoja na Samsung. Wewe chezesha mimi yangu nikute kwa stopa au utaweza kuniletea mimi mwenyewe. Fanya hivyo basi. Sina kitu mwenyewe, nimetoka kutoa hela, yani nimetoa hela kibao yani kwa bebe wangu anaumwa, si unajua bebe yangu inaumwa. Kwa hiyo nimetoa hela kibao mwambao. Fanya hivyo basi. Haya poa. Kwa inakuwaje?
Ni ile kinyonge niingie.
Kinyonge. Mbona sikusomi yani? Kinyonge vipi yani?
Mwanangu mdoli. Mwanangu nisamehe sana yani mshikaji wangu. Nimekuja nimetamba sana, nimetukana sana mwamba mwanangu. Yani ile unajua ile yani pumuli pumuli yani ingekukuta si ungefanyaje, ingekuwa kesi ni yake.
Asa chako. Udogo mimi nishamalizana naye, yani nishamsomea kesi yake nini, nimeminya nini fresh, kaniambia ananipa kidogo kidogo. Yani asubuhi mwenyewe kanitia 800. Kwa mimi nimeamua kusikilizia, si unajua madogo wengine wanakuwa kama makolo. Kwa hiyo swala la dogo nini, wewe baridi tu yani.
Mwanangu sio habari ya hizo, sio habari hizo. Babu unajua lile jamaa lile mama lishangazi dada lile bonge lile tipwa tipwa lile.
Dada bonge.
Mwanangu yule dada rafiki yangu ameniambia unatembea na sister yangu yani.
Mimi natembea na sister yako wewe.
Sio kama mbaya kweli unatembea mamangu mama mshao unatembea na mdogo wangu mbona freshi? Yaani kwa nilivyoona mimi mwanangu yani na mambo unaofanya wewe ni makubwa kiasi kwamba hata mimi singeweza kufanya kwa sababu mimi apecha lolo mwanangu. Mwanangu kumbe unapambana kwa sababu ya mdogo wangu. Mdogo wangu kweli unatembea naye si yule Salala.
Mimi natembea na dada yako wewe.
Mbona fresh mimi silaumu mwanangu, mbona fresh mimi na yani mimi na Salala mbona ndugu. Yani mimi si fresh siamini yani si yani mimi na Salala, yani nazaliwa mimi anakuja Salala. Ina maana alikolala Salala nimelala mimi, nilikolala mimi kalala Salala. Yani kwamba mimi ningemuua mama Salala asingetoka mshikaji wangu. Lakini baridi yani amini yani.
Chako.
Da.
Wewe na Salala ndugu yani kabisa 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 kabisa.
Yaani wewe mambo ulomfanya mdogo wangu mimi, yani ndio maana kabla mimi yani fresh na kupa konga.
Hey, hapo hapo hapo.
Kubwa wazee wa kazi.
Ili.
Wazee wa kazi.
Leta mkono.
Wazee wa kazi, kwani kuna tatizo hapa?
Tulia.
Kwa tumefanya nini sasa?
Aro afande. Lipi hapa nipige pingu?
Piga pingu hapo.
Leta mkono.
Pingu sasa, pingu sasa tuyamalize hapa hapa.
Piga pingu.
Bado tuyamalize hapa hapa maswala
Malize nini?
Sasa pingu
pingu.
Tulia.
Pingu tena sasa tena
Afande. Aro afande na hili.
Piga nalo. Ndio yale yale, piga pingu yote.
Yote haya.
Mimi
Leta mkono.
Ndio yale yale, hebu piga ona.
fanyaje sasa? Mimi fanyaje?
Na hili wewe usimbishie afande anapoongea.
Pingu mimi nifanyaje?
Leta mkono hapa.
Tulia bana, afande basi.
Leta. Leta.
Tulia basi afande, pingu za nini?
Wewe.
Sitaongea tuyamalize tu jamani, watu wazima.
Nitakupiga kibao kimoja mpaka unye sasa hivi. Serikali inapofanya kazi yake haiwezi kuipangia.
tumalize tu bwana.
Simama juu. Simama juu.
Sasa sisi tunafanya nini?
Simama juu, utaenda kujua kule kule.
Kamkubwa.
Sasa
Tukupange kabisa kabisa, tukupange.
We kauli hiyo toa, mumpange nani?
Tuweka mkubwa.
Mnipange mimi. Mimi nafanya kazi ya serikali.
tumalize.
Serikali inanitoa mimi nifanye kazi yangu. Unipange kitu gani?
Huyu mkuda kweli mwanangu.
Aro afande.
Wewe mkuda sana, tuyapange bana.
Tondoke.
Mlango basi, mlango.
Basi ngoja nifunge mlango.
Huyu bwana mbona?
Bagala.
Mbona amekuwa mkuda sana.
Sijui kaenda wapi ningesaidia.
Hili swala mlango ushafunga. Unafunga funga nini wewe, twende?
Basi chukue funge mlango hapana, sasa funga mlango wangu bwana.
Wewe ushafunga mlango, ufunge mlango gani?
Sawa. Umepona?
Nimepona.
Fanya hivi huo mkono.
Mdoligo mpenzi wangu, nimepona. Mbona nakuja kwa ajili ya furaha nalikuta ile? Kuna nini? Mbona sielewi?
Songa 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 mbele huko.
Uelewi kitu gani utajua huko mbele.
Mdoligo, kaka, mbona mnaniacha wakati nimekuja kwa ajili ya furaha? Nimepona mimi, nimepona. Mbona mnaniacha?
Tondoke.